Nabii namba 7 naongea kwa habari ya kanisa la Kingdom of God linalopatikana, yani KOG, linapatikana Kibaoni Ngaramtoni hapa Arusha. Kanisa la KOG linapatikana Ngaramtoni hapa hapa Arusha. Na kuna somo hapa nataka kushirikiana na wao ambao unatazama hapa YouTube na kile wengine Facebook, Instagram na kwenye magrupu mbalimbali. Watu wanateseka sana, watu wengi wa Mungu wanateseka sana, sio kwa sababu hawajaokoka, wameokoka, lakini yupo mtesi anaowatesa watu wa Mungu. Na nataka nikupe hapa katika kitabu cha Yohana 5 mstari wa kwanza na kuendelea, lakini nanukuu wa pili, Biblia inasema, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwaye kwa Kiebrania Bezata, hiyo kisima nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke, kwa maana kuna malaika ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayachukua maji. Basi yale yeye aliyeingia kwa kwanza baada ya maji kutibuliwa apone ugonjwa wake uliompata. Sasa unaona huko ni Jerusalem, lakini nataka nikwambie kwa sasa Jerusalem kule inawezekana iko mpaka leo, au historia ya Bezata ipo mpaka leo Bezata. Lakini sasa hapa Ngaramtoni, hapa Kibaoni, hapa Arusha, hapa Tanzania, Mungu amenipa kujenga kisima ambayo inapatikana chini ya madhabahu, ambayo inakuwa na maji inayoombewa kwa siku 7, alafu inachukuliwa kwa siku ya 7. Tunaombea siku 6, siku ya 7 inachukuliwa na watu. Yaani Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Watu wanachukua pale kanisani muda wa saa 5, saa 6, saa 7, saa 8. Haya maji Mungu aliniagiza niyaombee. Malaika alikuja akanigusa kwenye mikono, kwenye viganja, kwenye mikono. Akanigusa, na aliponigusa ikatokea hii alama ambayo naiona. Unaona hii alama? Unaona hii alama nyeusi? Aliponigusa ikatokea alama fulani ambayo hii alama haifutiki. Mungu akaniambia kuanzia sasa utawafungua watu wenye shida mbalimbali. Tengeneza kisima cha Bezata. Nikatengeneza chini ya madhabahu kubwa ambayo utaiona hiyo madhabahu ambayo unaiona hiyo. Na unaona matao hiyo matano tena ambayo inapitisha maji. Unaona maji yanatoka na ni kwenye madhabahu. Kwa hiyo na watu, kuna mtoto alipelekwa mochwari utamuona alipitishwa. Mama anashuhudia, akaenda akamwagia mochwari akafufuka yule mtoto. Na utaona watu mbalimbali wakipokea baraka mbalimbali, wakijenga, wakinunua viwanja, wakimiliki kila kitu. Alafu anasema kisa maji ya birika. Maji ya birika ni kwa sababu hapa kwa mujibu wa Biblia kwamba birika liitwalo Bezata. Lakini wengine wanasema Siloam, birika la Siloam. Lakini hapa tumenukuu Bezata, birika la Bezata. Kwa hiyo nikualike tu kwamba karibu KOG Kibaoni Ngaramtoni Arusha, kuna maji ambayo yameombewa, hayauzwi, ni mabomba yanafunguliwa, watu wanachukua. Nenda kama kwenye nyumba yako, peleka kwa mtoto wako ambaye leo, ongea, pikia, kunywa, mwaga sehemu ambayo unataka kujenga, iondoe nuksi, balaa, uchawi, itatakasa, itaondoa kila kitu, maana ni maji ambayo inaombewa na wana maombi na mimi mwenyewe kwa siku 7, alafu tuna watu wanakuja wanachukua.
Tuna chombo yako chukua, hatuyapati. Yako kwenye kisima unayachukua, alafu unayapeleka mwenyewe na hayauzwi. Juu karibu sana kanisani, aha, utafunguka. Angalia kisima chenyewe kilivyo hii hapo, lakini pia angalia watu ambao wamepona kupitia hicho katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Hello.
Mimi na ushuhuda kuhusu maji ya birika.
Maji ya birika ndio.
Maji ya birika alimponya mtoto wa rafiki yangu aliokuwa mahututi.
Alikuwa mtoto wa rafiki yako aliyokuwa mahututi.
Aliokuwa mahututi ndio.
Mahututi maana yake nini? Alikuwa kwenye hatua ya mwisho kuingia huko. Akapona.
Amepona kupitia maji ya birika.
Ulifanya fanyaje?
Nilichukua ile maji ya birika nikampelekea hapo Mount Meru.
Aha.
Katika
Alikuwa anaongea.
hapana, alikuwa na yuko kwenye oksijeni.
Yuko kwenye oksijeni, mtoto wa rafiki yako. Aha.
Alikuwa anapumua na mashine.
Alikuwa anapumua na mashine. Ndio, alikuwa kwenye hali mbaya.
Kuna nesi mmoja akaja akamwambia mume wake na huyo dada hali ya mtoto ni mbaya, anaweza kupoteza maisha saa yote.
Ndio. Anaweza mtoto akafa wakati wowote baba. Aha.
Nikachukua yale maji nikampa mume wake na huyo dada.
Ukampa mume wake.
Na huyo dada.
Ndio. Halafu maji ya birika. Ndio maji ya birika ni haya au ni mengine?
Haya ndio hayo, ndio
Haya. Haya ambayo nayoopea haya.
ndio hayo.
Kwa hiyo unaanza kuchukua hapo. Hiyo maji ya birika. Ndio hiyo haya ambayo umeenda kupelekea huyo mtoto ambaye yuko ICU.
Ndio nilimpa mume wake.
Haya maji.
Ndio.
Ehe, baada ya kumpa njoo.
Na baada ya
Nilikuwa nafikiri naota ndoto. Nzuri. Aha. Baada ya kuchukua maji ya birika, alafu kampa huyo baba. Aha.
nikampa mume wake na huyo dada.
Ndio.
Yule dada akamwambia nesi, naomba niingie huko wodini nimuone mtoto wangu mara ya mwisho.
My God. Naomba niingie nikamuone ICU, nikamuone mtoto mara ya mwisho. Aha.
Ule baba aliposema anataka ingia muone mtoto wake mara ya mwisho, nikampa yale maji.
Akaenda nayo.
Akaingia nayo kule odini.
Aha.
Nikamwambia chukua haya maji nenda kamtoe huyu, chukua maji haya mwage huyo mtoto.
Mwagia tu mtoto.
Akamwagia yale, akafanya hicho kitendo cha imani nilichomwambia. Alivyoingia akafungua yale maji akamwagia ule mtoto, akazinduka. Baada akazinduka.
Wewe.
Alipoanza kuzinduka, alipopata ile fahamu, ule mkaka akamuita nesi, akamwambia nesi, njoo muone mtoto wangu.
Huyo baba akamwita nesi njoo.
Ndio akamuita.
Ndio.
Maana sasa alikuwa anafurukuta.
Ndio alikuwa anakata roho.
Ule nesi akaja akamtoa ule mrija wa kupumulia ile oksijeni akamtoa.
Angalia, yaani mtu alikuwa ameisha yuko tu. Lakini baada ya maji yapika kidogo ti. Kwa hiyo anamtoa toa, maana ile nani imesha alifungiwa simu nafungiwaga wapi? Puani si wapi? Sasa anaporuka ruka inataka kumofoka maana uhai imemrudia. Akamuita njoo toa.
Yule nesi akaja akamtoa. Akamwambia mwingine amwagie na mwingine amnyweshe. Kwa alipotolea ile oksijeni, ule kaka akachukua ile maji akamnywesha mtoto. Ndio ule mtoto akazinduka hapo hapo akapata fahamu, akaanza kuangaza macho. Mpaka sasa hivi ninapoongea mtoto ni mzima mpaka sasa hivi.
Yaani mtoto amezimika, haruhusi hata watu kuingia ingia kule, maana anaangalia na madaktari nao wamefika mwisho. Kwa hiyo ni kuangalia saa gani anaondoka, saa gani anaondoka, saa gani anaondoka. Mungu akamtuma malaika kutoka neno na maombi. Mtoto ametoka ICU yuko nyumbani. Oh my God.
Alikuwa mahututi saa yote angeaga dunia.
Alikuwa mahututi. Barikiwa mwanangu sana.